Hisia za dhati za Muumba kwa wanadamu. Watu mara nyingi husema kwamba si jambo rahisi kumjua Mungu. Mimi, hata hivyo, nasema kwamba kumjua Mungu si jambo gumu kamwe, kwani Mungu mara kwa mara huruhusu binadamu kushuhudia matendo yake. Mungu hajawahi kusitisha mazungumzo yake na mwanadamu. Yeye hajawahi kujificha kutoka kwa binadamu, wala yeye hajajificha. Fikira zake, mawazo yake, maneno yake na matendo yake vyote vimefichuliwa kwa mwanadamu. Kwa hivyo, mradi tu mwanadamu angependa kumjua Mungu, anaweza kumuelewa hatimaye na kumjua yeye kupitia aina zote za mambo na mbinu. Sababu inayomfanya binadamu kufikiria kwa kutojua kwamba Mungu amemupuka kimakusudi, kwamba Mungu amejificha kimakusudi kutoka kwa binadamu, kwamba Mungu hana nia yoyote ya kumruhusu mwanadamu kuelewa na kumjua yeye, ni kwamba hajui Mungu ni nani, wala asingependa kujua Mungu. Na hata zaidi, hajali kuhusu fikira, matamshi au matendo ya Muumba. Kusema kweli, kama mtu atatumia tu muda wake wa ziada vizuri katika kuzingatia na kuelewa matamshi au matendo ya Muumba na kuuweka umakinifu mchache kwa fikira za Muumba na sauti ya moyo wake, haitakuwa vigumu kwa wao kutambua ya kwamba fikira, maneno na matendo ya Muumba vyote vinaonekana na viko wazi. Vilevile, itachukua jitihada kidogo kutambua kwamba Muumba yuko miongoni mwa binadamu siku zote, kwamba siku zote anazungumza na binadamu na uumbaji mzima, na kwamba anatekeleza matendo mapya kila siku. Hali yake halisi na tabia vyote vimeelezwa katika mazungumzo yake na binadamu. Fikira na mawazo yake vyote vinafichuliwa kabisa kwenye matendo yake haya. Anaandamana na kufuatilia mwanadamu siku zote. Anaongea kimya kimya kwa mwanadamu na uumbaji wote kwa maneno yake ya kimya kimya. Mimi niko juu ya ulimwengu, na mimi nimo miongoni mwa uumbaji wangu. Ninawaangalia, ninawasubiri, niko kando yenu. Mikono yake ni yenye joto na thabiti, nyayo zake ni nuru, sauti yake ni laini na yenye neema. Umbo lake linapita na kugeuka, linakumbatia binadamu wote. Uso wake ni mzuri na mtulivu. Hajawahi kuondoka wala hajatoweka. Usiku na mchana, yeye ndiye rafiki wa karibu na wa siku zote wa mwanadamu. Utunzaji wake wa kujitolea na huba maalum kwa binadamu, pamoja na kujali kwake kwa kweli na upendo kwa binadamu, vyote vilionyeshwa kwa utaratibu wakati alipookoa mji wa Ninawi. Haswa, mabadilishano ya mazungumzo kati ya Yehova Mungu na Yona yaliweza kuweka msingi wa huruma ya Muumba kwa mwanadamu ambaye yeye mwenyewe aliumba. Kupitia kwa maneno haya, unaweza kupata ufahamu wa kina wa hisia za dhati za Mungu kwa binadamu. Yafuatayo yamerekodiwa kwenye kitabu cha Yona sura ya 4 mstari wa 10 hadi 11. Kisha Yehova akasema, umeuonea mtango huruma ambao hujafanyia kazi wala kuukuza, ambao ulimea kwa usiku mmoja na kufa kwa usiku mmoja.
Nami sipaswi kuonea Ninawi huruma, mji ule mkuu ulio na zaidi ya watu 120,000 ndani yake, ambao hawawezi kutambua kati ya mkono wao wa kulia na mkono wao wa kushoto, na pia mifugo wengi? Haya ni maneno halisi ya Yehova Mungu, mazungumzo kati yake na Yona. Huku mabadilishano ya mazungumzo haya yakiwa mafupi, yamejaa utunzi wa muumba wa mwanadamu na kutotaka kwake kukata tamaa. Matamshi haya yanaonesha mtazamo na hisia za kweli ambazo Mungu anashikilia ndani ya moyo wake kuhusu uumbaji wake, na kupitia kwa maneno haya yaliyowekwa wazi, ambayo yanasikizwa kwa nadra sana na binadamu, Mungu anakariri nia zake za kweli kwa binadamu. Mabadilishano ya mazungumzo haya yanawakilisha mtazamo ambao Mungu alishikilia kwa watu wa Ninawi. Lakini mtazamo aina hii ni upi? Ni mtazamo alioshikilia kuhusu watu wa Ninawi kabla na baada ya kutubu kwao. Mungu huchukulia binadamu kwa njia sawa. Ndani ya maneno haya mtu anaweza kupata fikira zake pamoja na tabia yake. Je, ni fikira zipi za Mungu zinafichuliwa katika maneno haya? Usomaji wa makini unafichua mara moja kwamba anatumia neno huruma. Matumizi ya neno hili yanaonyesha mtazamo wa kweli wa Mungu kwa binadamu. Kutokana na mtazamo wa kisemantiki, mtu anaweza kufasiri neno huruma kwa njia tofauti. Kwanza, kupenda na kulinda, kuhisi huruma kuhusu kitu fulani. Pili, kupenda kwa dhati. Hatimaye, kutokuwa radhi kukiumiza na vilevile kutoweza kuvumilia kufanya hivyo. Kwa ufupi, unaashiria yale mahaba na upendo wa dhati pamoja na kutokuwa radhi kukata tamaa na kumwacha mtu au kitu. Unamaanisha huruma ya Mungu na uvumilivu kwa mwanadamu. Ingawaje Mungu alitumia neno linalotamkwa mara nyingi miongoni mwa binadamu, matumizi ya neno hili yanaweka wazi sauti ya moyo wa Mungu na mtazamo wake kwa mwanadamu. Huku mji wa Ninawi ukiwa umejaa watu waliopotoka, walio waovu na wenye udhalimu kama wale wa Sodoma, kutubu kwao kulisababisha Mungu kubadilisha moyo wake na kuamua kutowaangamiza. Kwa sababu mwitikio wao kwa maneno na maagizo ya Mungu ulionyesha mtazamo uliokuwa na utofauti mkavu na ule wa wananchi wa Sodoma, na kwa sababu ya utiifu wao wa dhati kwa Mungu na kutubu kwa uaminifu dhambi zao, pamoja na tabia yao ya kweli na dhati kwa hali zote, Mungu kwa mara nyingine alionyesha huruma yake ya moyoni naye akaweza kuwapa. Tuzo ya Mungu na huruma yake kwa binadamu haiwezekani kwa yeyote yule kurudufu. Hakuna mtu anayeweza kumiliki huruma au uvumilivu wa Mungu wala hisia zake za dhati kwa binadamu. Je, yupo yeyote unayemuona kuwa mwanamume au mwanamke mkuu au hata mwanamume mkuu zaidi ambaye angeweza kutoka katika mtazamo mkuu akiongea kama mwanamume au mwanamke mkuu au kwenye sehemu ya mamlaka ya juu kutoa aina hii ya kauli kwa mwanadamu au viumbe? Ni nani miongoni mwa wanadamu anaweza kujua masharti ya kuishi ya binadamu kama viganja vya mkono wake?
Ni nani anayeweza kuvumilia mzigo na jukumu la kuwepo kwa binadamu? Nani anaweza kutangaza kuangamizwa kwa mji? Na ni nani anaweza kusamehe mji? Ni nani wanaoweza kusema wanafurahia uumbaji wao binafsi? Muumba pekee. Muumba pekee ndiye aliye na huruma kwa wanadamu hawa. Muumba pekee ndiye anayeonyesha mwanadamu huyu huruma na huba. Muumba pekee ndiye anayeshikilia huba ya kweli isiyovunjika kwa mwanadamu huyu. Vilevile, Muumba pekee ndiye anayeweza kumpa huruma mwanadamu huyu na kufurahia viumbe vyake vyote. Moyo wake waruka na kuumia kwa kila matendo ya mwanadamu. Ameghadhabishwa, dhikishwa na kuhuzunishwa juu ya maovu na kupotoka kwa binadamu. Ameshukuru, amefurahia, amekuwa mwenye kusamehe na mwenye kushangilia kutokana na kutubu na kuamini kwa binadamu. Kila mojawapo ya fikira na mawazo yake vyote vipo juu ya na vinazungukia mwanadamu. Kile alicho na anacho vyote vinaonyeshwa kwa uzima au kwa minajili ya mwanadamu. Uzima wa hisia zake vyote vimeingiliana na uwepo wa mwanadamu. Kwa minajili ya mwanadamu, anasafiri na kuzunguka zunguka. Kwa utaratibu anatoa kila sehemu ya maisha yake. Anajitolea kila dakika na sekunde ya maisha yake. Hajawahi kujua namna ya kuyahurumia maisha yake, ilhali siku zote amehurumia na kufurahia mwanadamu ambaye yeye mwenyewe aliumba. Anatoa kila kitu alichonacho kwa binadamu huu. Yeye anatoa huruma na uvumilivu wake bila masharti na bila matarajio ya kufidiwa. Anafanya hivi tu ili mwanadamu aweze kuendelea kuwepo mbele ya macho yake, kupokea toleo lake la maisha. Anafanya hivi tu ili mwanadamu siku moja aweze kunyenyekea mbele yake na kutambua kwamba yeye ni yule anayetosheleza kuwepo kwa binadamu na kuruzuku maisha ya viumbe vyote.